Napenda tu siasa naifuatilia.
Yes, tuelekee kwenye swali letu ambalo tumekuuliza.
Nani uchaguzi wa Chadema uliofanyika tarehe 21 umemalizika. Waliochaguliwa wamechaguliwa na walioshindwa wameshindwa. Walikubali matokeo hata kama sasa hivi kuna nimesikia baadhi ya waliokuwa wapambe wa upande wa Mheshimiwa Mbowe wanaonyesha kwamba hawajaridhika sana, lakini mimi nachukulia hii kwamba ni maumivu tu ya uchaguzi, lakini baada ya muda watarejea kwenye mfumo wa chama. Tathmini yangu ni kwamba, tathmini yangu nikiwa nje naangalia ndani ya Chadema, tathmini yangu ni kwamba huo uchaguzi uliendeshwa vizuri, ulikuwa wa wazi, ulikuwa vile vile huru, na wazi na ule uhuru ulionyeshwa ni kwa namna gani ulifuatiliwa na nchi nzima kwa kupitia vyombo vya habari, na kwa kweli ulienda mpaka siku ya pili, watu hawakulala wakisubiri matokeo ya huo uchaguzi. Kwa hivyo naweza nikasema hivyo, umeenda vizuri, walioshinda wameshinda.
Freeman Mbowe.
Bahati mbaya sijaweza kumpata Mheshimiwa Mbowe, ingawaje nimetoa shukurani yangu kwenye mahojiano tunayofanya wiki iliyopita ya kumshukuru na kumpongeza, lakini bado nitaendelea kumtafuta ili nimpe neno.
Freeman Mbowe.
Freeman Mbowe, sisi kwenye familia yetu tunamchukulia huyo Bwana Mbowe kama ni sehemu ya familia ya Mzee Lissu Mughwai, na sababu nilizitoa ile siku iliyopita. Kwa hivyo ndio hivyo. Bado nitamtafuta, sijapata tu simu yake vizuri. Kwanza kwa sababu ameendesha chama chake katika kipindi chote ambacho amekuwa mwenyekiti vizuri mpaka amekifikisha katika hii hatua ambayo ilimalizika hiyo tarehe 21 ya kusimamia uchaguzi. Nasema kusimamia kwa sababu alikuwa ndio mwenyekiti. Amesimamia uchaguzi na uchaguzi umefanyika kama alivyoahidi kwamba atahakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa wazi, kwa uhuru na kwa haki. Na ndivyo ilivyofanyika. Ambalo hilo peke yake ni sio jambo dogo, kwa hiyo anapaswa kupongezwa. Katika historia ya chaguzi za vyama vyetu hivi nchini na nchi za majirani, chaguzi za vyama mara nyingine zinakuwa haziishi kwa salama. Lakini tunashukuru Mungu kwamba uchaguzi wa Chadema umefanyika vizuri, hakuna watu waliopigana ngeo. Na siku ile ya uchaguzi, baada ya uchaguzi, unajua kulikuwa na kikosi kikubwa tu cha polisi chini ya Kamanda Muliro ambaye walikuwepo pale Mlimani Park, Mlimani City, kuangalia kama ingetokea fujo yoyote. Taarifa yangu ni kwamba watu walisherehekea tu, walipongezana tu, hakuna mtu aliyejeruhiwa hata mmoja. Na ni jambo zuri ambalo tunapaswa tu sisi kama wananchi, kama Watanzania tuliendeleze. Hiyo inahitaji mjadala. Mababa wa demokrasia katika nchini wengi, ndugu yangu. Ukiniuliza mimi, Naweza kuanza na mzee Mapalala. Ukiniuliza mimi ninaweza nikakutajia mzee Mrema, naweza nikakutajia Sheikh Maalim Seif. Wako wengi kwa kweli, na yeye Mbowe yupo kwenye hiyo nini orodha, wakiwemo vile vile mzee Mtei. Kwa hiyo timu ni kubwa kwa kweli, timu ni kubwa kwa kweli. Mimi sijafanya tathmini ya kumrenki kwamba kati ya hao waanzilishi hao waliopigania uanzilishaji wa demokrasia nchini na mrenki Bwana Mbowe namba ngapi, lakini dhahiri kwenye hiyo orodha yupo.
Yupo Freeman Mbowe kwenye orodha ya mababa wa demokrasia.
Yupo dhahiri, Yupo, sio baba lakini yupo kwenye viongozi viongozi waanzilishi, founder members wa harakati za demokrasia nchini.
Yes. Wakili senior kama
Baba siku zote ni mmoja, hakuwezi kuwa na mababa kadhaa ndugu. Nimempa pongezi kama nilivyosema, na kama ni ushauri nitakuwa nimemshauri kwamba hayo ambayo aliyataja kama itakuwa ni ilani yake akichaguliwa ayatekeleze hayo, kwa mfano ya kubadilisha katiba ya Chadema ili iweze kuwa na nguvu zaidi, ili iweze kufanya kazi yake, kuboresha mifumo ya utawala, kuboresha mifumo ya secretariat, kwa maana utawala, kwa maana ya secretariat, mifumo ya uchaguzi ni kwa namna gani wanachama wanaogombea viti maalum wapatikane na kadhalika. Kama atatekeleza hivyo, pamoja na kushusha madaraka, kushusha shughuli, kushusha majukumu kazi kwenye ngazi za chini za chama, pamoja na kushusha rasilimali vile vile, kama atatekeleza hayo mambo itakuwa vizuri. Mengine namshauri, nitamshauri faragha. Mengine nitamshauri faraghani, ndugu yangu. Ni maoni yao. Kwa vile Bwana Lissu sasa hivi ni mwenyekiti, atashauriwa sana, atapata ushauri mwingi sana, ushauri mzuri na mara nyingine ushauri mbaya. Kwa hiyo itakuwa ni juu yake yeye pamoja na viongozi wenzake waweze kuchambua ni ushauri gani wafuate na ushauri gani wautendee wa nini wa uweke pembeni, kwa mfano. Sasa na hili la hii kauli mbiu ya no reform no elections, utakumbuka kwamba hata Mheshimiwa Mbowe wakati anajinadi kwa nini achaguliwe mara nyingine, na yeye alikuja vile vile na kauli mbiu hiyo hiyo ya kutokuwa na uchaguzi kama hakuna maboresho ya katiba, ya sheria na mifumo ya utawala. Na yeye vile vile ametumia kauli mbiu hiyo hiyo. Sasa kwa vile Bwana Lissu ameshakuwa ndio mwenyekiti, nimemsikia kwenye mahojiano ya nini na vyombo vya habari saa sita sita hivi akisema kwamba atakaa na kamati yake, atakaa na secretariat, atakaa na wataalam, watajifungia ndani waangalie hiyo kauli mbiu ya no reform no elections, wataitekeleza namna gani, watai-actualize namna gani. Alafu wakishakubaliana, then kama nilivyosikia alisema atakuja kutoa ufafanuzi maana yake ni nini hasa. Lakini nimemsikia akisema kwamba habari ya Ukisema no elections, No reform, no elections, ni tofauti na kususia uchaguzi, ni tofauti na neno boycott.
No reform, no election.
Nini anasema kwamba kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, kama hakuna mabadiliko ya katiba na sheria hakuna nini, hakuna uchaguzi. Maana yake ni nini? Amesema atakuja kufafanua, lakini kwa uchache alivyosema, alisema hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi katika mazingira ya katiba hii, katika mazingira ya sheria hizi za uchaguzi ambazo zinasimamiwa moja kwa moja na nini chama dola ambacho CCM imeshika dola. Na ametoa mfano wa uchaguzi uliopita wa nini wa serikali za mitaa ambako mshindi CCM wameshinda kwenye serikali za mitaa asilimia 99.9, asilimia 99.9. Uwezo kama na anasema kwamba sheria hizo na watakaosimamia uchaguzi hizo ni hawa hawa. Tutategemea kitu gani tofauti? Mara ya mwisho, ndugu mwandishi, ambako uchaguzi nani walioshinda wamepata asilimia zaidi ya 90 ni wakati wa mzee Mwinyi. Mwinyi alivyomaliza uchaguzi, alivyomaliza utawala wake, kwa ni wakati wa kipindi cha chama kimoja, na matokeo ya uchaguzi nyakati hizo zilikuwa zinaenda asilimia zaidi ya 90. Sasa kama hali itakuwa ndio hivyo hivyo, hakuna mabadiliko ya tume ya uchaguzi, hakuna mabadiliko ya sheria za kusimamia uchaguzi na nini, hakuna mabadiliko ya katiba juu ya mambo ya uchaguzi. Unapoenda kwenye uchaguzi Oktoba unategemea kitu gani? Ndivyo ameuliza, ndio ameuliza swali kwamba tunaenda ili tukachinjwe mara ngapi? Kwa hiyo tusubiri. Hata uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana ndivyo walivyosema. Walisema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na kwamba utakuwa unasimamiwa na wizara ya TAMISEMI utakuwa huru na wa haki, lakini tumeona jinsi ule uchaguzi ulivyoenda. Ndugu yangu, wewe unakaa Arusha, kuna wagombea wa vyama vya upinzani hapa Arusha, kwa mfano wa Unga Limited, kuna wagombea ambao walijaza zile form kwamba mtaa anaogombea ni Unga Limited, kwamba ile Unga Limited badala ya kuweka ile limited kwa kirefu wameweka LTD. Amekatwa na msimamizi wa uchaguzi kwenye huo uchaguzi. Kuna mfano ndugu yangu wa wagombea wa vyama vya upinzani corridor area, unanielewa? Mtaa wa corridor area nani, baadhi ya wagombea wa vyama vya upinzani katika kujaza ni mtaa gani wanagombea aidha uwenyekiti au ujumbe wa hizo serikali za mitaa, wameandika jina corridor. Corridor kwa Kiswahili K, corridor ni neno la Kiingereza, lakini wenyewe wameandika corridor ya KORDO, wamekatwa. Unanipata ndugu yangu? Arusha hii kuna corridor area ngapi? Iko moja. Iko moja. Wamekatwa katika kwa sifa ambazo haziko kwenye kanuni za uchaguzi. Kanuni za uchaguzi zimetaja sifa. Hao wasimamizi wa uchaguzi wametumia sifa zingine, wameingiza sifa zingine ambazo hazina nini? Haziko kwenye kanuni. Wamewakata watu, wale waliokatwa wamekata rufaa zao zimesikilizwa ngapi?
Not a single one. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafedhehesha kwa kweli. Ni jambo ambalo linafedhehesha. Sasa kama tunaenda uchaguzi mkuu mwezi wa 10 na maroroso haya haya haiwezi kukubalika. Na nalisema mimi niko CCM, mimi ni mwanachama wa CCM, lakini katika baadhi ya mambo haya they are not acceptable hata kidogo.
Haikubaliki.
Hayawezi kukubalika ndugu yangu. Unamkataje mgombea kwa kukosea tu jina badala nini Unga Limited, eh? Kaandika kirefu, kaandika kifupi LTD. Wewe unasema angepaswa aandike limited ile ya kirefu. Alafu kwa hivyo basi amekosea, unakata jina lake na kwaje?
Hivi tunaweza tukasema hofu inatokea wapi haswa kwa serikali pamoja na chama tawala CCM? Ni kwamba wanaogopa.
Wanaogopa kuachia madaraka. Unaelewa? Hofu ya kutokutaka kushindana. Ni hofu ya kutokutaka kushindana.
Okay.
Wanataka waendelee tu kwenye nini? Kwenye madaraka unfairly, lakini huku nje wanasema ni demokrasia. Unanipata? Nasema tusubiri, watakuja kutueleza ni kwa sababu gani. Lakini kwa machache ambao wameyasema, wametolea mifano hiyo.
Lakini wana hoja.
Wametolea, yes, iko hoja. Of course iko hoja. Of course iko hoja. Kama uchaguzi unafanya uchaguzi, kwa mfano anabaki mgombea mmoja. Kanuni zilizopo sasa hivi ni kwamba kama anabaki mgombea mmoja, tuseme nini udiwani au mbunge au kama walivyokuwa hao wenye viti wa mitaa, anabaki mgombea mmoja. Huyo mgombea mmoja sasa, badala ya kuchukulia kwamba amepita bila kupingwa, sasa hivi anapigiwa kura. Anapigiwa kura ya ndio au hapana. Kama amebaki mmoja, anapigiwa kura ya ndio au hapana. Na huu uchaguzi wanaopiga kura ni wanachama wa vyama na watu wengine ambao sio wanachama wa vyama, lakini wametumia haki yao ya kupiga kura. Zile kura za hapana, nani atakuwa wakala wake? Kwa sababu utaratibu wa sasa hivi ni kwamba kukiwa na nini na uchaguzi, kila mgombea atapeleka wakala wake asimamie kura zake. Sasa kama mgombea ni mmoja, kura inapigwa ndio kwa huyo mgombea ambaye amebaki au hapana. Zile kura za hapana zinasimamiwa na nani? Unanipata? Sasa kuna gap pale. Kitu gani kitazuia zile kura za hapana waje wahesabu kwamba zote zimeenda kwa huyu mgombea aliyebaki mmoja? Kuna kitu gani kinazuia hao wasimamizi wa uchaguzi wasihesabu vibaya, wazipeleke zote huyo mgombea wa nini, wa huyu ambaye amebaki mmoja?
Yes, umekiri hapo wewe ni
Na ndio maana Bwana Baraka huo mwaka juzi nadhani wa Nape Nnauye alishawahi siwezi kusema kuropoka, lakini alisema kwenye uchaguzi kinachojalisha ni anayetangaza matokeo, sio anayepigiwa kura. Kinachomata ni anayetangaza matokeo ni nani na anatangazaje, na akitangaza basi shughuli imeisha. Unanipata? Na katiba yetu inasema kwa mfano, tume ya uchaguzi ikishamtangaza huyu anayegombea urais kwamba amepita, inakuwa ndio mwisho. Hiyo tume haiwezi kukosolewa mahakamani. Ibara ya 74 nadhani Ibara ndogo ya 12. Maamuzi ya tume ya uchaguzi hayawezi kukosolewa mahakamani kwenye matokeo ya uchaguzi wa rais, na kwa mfano jinsi wanavyogawa au wanavyoweka mipaka ya majimbo ya uchaguzi hayawezi kukosolewa mahakamani, hata kama ile kugawa mipaka au majimbo sio sawasawa, ina nini, sio sawasawa kwa maana ya kutokuwa na haki, huwezi kuenda mahakamani.
Yes.
Kwa hivyo wanachosema tume kinapita, hakuna control, hakuna udhibiti. Bana, mimi ni raia wa nchi hii. Mimi ni mzalendo ndugu yangu.
Lakini mwana CCM
Ndio, kwani kuna udhambi gani? Kuwa nini mwana CCM kuna kukataza usiseme kweli? Actually katiba ya CCM inasema nitakuwa mkweli daima. Kama mimi nini mwana CCM ninasema ukweli katika jambo ambalo naona sio sawa, nitakuwa nimeenda upande wa pili? Hapana, nishakuwa Chadema.
hivi wakili,
What do you think? Kwa nini unadhani mimi nitakuwa nimeenda? Kitu gani kinanikataza mimi nisiende Chadema? Kwa nini? Kitu gani kimenifanya mimi nibaki?
natamani tuibie hiyo siri sasa.
Siwezi kuwaibia, unitafute.
Kwa nini ukaamua kuwa CCM usiende Chadema?
Unitafute. Mimi ni mjamaa, nina imani, nina nini? Nafuata falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Ya Nyerere. Unanipata? Kwa hiyo sijapata mimi kwenye hiyo falsafa, sijapata sababu ya kwenda huko kwingine. You get me? Au kwenye hivyo vyama vingine.
Sawa, turudi kwenye masuala ya
Yeah. Kwa hivyo usione ajabu, na ndio maana ya vyama vingi, uhuru wa wananchi kuwa wanachama wa chama chochote ambacho wanakipenda. Sasa kama mimi mbuyu wangu ni CCM, kwa nini unanihoji? Kila jini lina mbuyu wake, si ndio? Mimi mbuyu yangu ni CCM.
Lakini upo tayari kukaa kwenye chama ambacho kina makosa kibao.
Sio lazima, unaelewa? Sio lazima, sio lazima.
Sasa mbona bado upo?
Kila hata Chadema wanafanya makosa. Kwani nimesema siku zote Chadema wako okay.
Huenda kwa asilimia kubwa
Wanafanya makosa vile vile, ni binadamu, wanaongozwa na binadamu na wataendelea kufanya makosa, unaelewa? Lakini falsafa yao ikoje? Falsafa yao hiyo ya nini itikadi ya mrango wa katikati. Katikati. Unanipata? Wao wanasema wako katikati. Hawako kushoto, hawako kulia, wako katikati, ni vuguvugu. Ndio falsafa ya kwao. Sasa kama falsafa ya kwao mimi naona ina shida kidogo, mimi nabaki na hiyo hiyo ya ujamaa na kujitegemea.
ya CCM.
Hata kama kwa mazingira sasa hivi CCM wanasema watatekeleza hiyo siasa ujamaa na kujitegemea kwa mazingira ya sasa hivi. Sasa mazingira ya sasa hivi mimi bado sijaelewa. Lakini angalau kwenye falsafa ndio hiyo. Nani mwaka fulani Mheshimiwa Ndugai alitoa hoja kwamba hii tabia ya kukopa kwamba ili tuendelee lazima tukope nje sio sahihi, itatupeleka kubaya. Hakunini hakudumu baada ya kutoa hiyo kauli, lakini ndio msingi wa nini wa Azimio la Arusha, kwamba tujihadhari na mikopo kutoka nje, inahatarisha uhuru wetu. Sasa huwezi ukasema kukopa ni lazima, huwezi kusema kukopa ni lazima, yaani kwamba ndio falsafa mpya. Hapana. Sasa nikiwa na tofauti juu ya huo msimamo, mimi nikiusema hadharani, kwa nitakuwa nimefanya nini, makosa gani? Kwani ni lazima niondoke ndugu yangu? Sio lazima niondoke. Sio lazima niondoke.
Mimi ni mwanachama wa kawaida wa nini wa chama hicho. Sasa hivi umri wangu sigombee tena nafasi yoyote, aidha kwenye chama au kwingine serikalini. Inanizuia nini sasa nisiseme ukweli? Kama mambo hayaendi vizuri, nikipata nafasi nitaisema, lakini
Kwa hiyo tusitegemee
hainipeleki mimi kwamba ni mpinzani au namna gani. Natoa maoni yangu jinsi ninavyoliona jambo hilo. Na ukweli unatuweka huru. Na katiba ya CCM inasema hivyo hivyo, nitakuwa mkweli daima. Ningeshaungana siku nyingi sana ndugu yangu, ningeshaungana siku nyingi sana, sijaungana.
na uwezi kuungana,
Siwezi kujua kesho. Siwezi mimi kujiwekea mipaka kwamba mimi CCM ni mama yangu, baba yangu, hii lije mvua lije jua, nitabaki humo humo, unaelewa? Kama alivyosema mwanzilishi wa hicho chama Nyerere, kama alivyosema Mwalimu Nyerere, CCM sio mama yake, sio baba yake. Mimi naweza nikampa ushauri, akinitaka nimpe ushauri, naweza nikampa ushauri, lakini kazi ya chama, yani niwe hasa kiongozi wa chama, umri huu, umri umeenda ndugu yangu.
lakini sio kwa.
I don't have that time. Lakini kama ni ushauri juu ya maslahi ya nchi inayoitwa Tanzania, nitautoa kwa mtu yeyote pamoja na yeye. Hapana, mimi sioni athari. Nilivyosikia huu uongozi mpya wanataka waponye majeraha, wawe pamoja ili kukiongoza hicho chama pamoja. Kwa hiyo mimi sioni athari yoyote ndani ya chama kama kwa sababu tu Bwana Tundu na Bwana Heche na yule bwana wa Zanzibar wamechaguliwa kuwa viongozi na Bwana Mnyika kama katibu mkuu wamechaguliwa kuwa kwenye nafasi hizo kubwa za Chadema. Sioni athari kwenye chama. Na sababu vile vile ni kwamba naamini wataongoza hicho chama kwa mujibu wa katiba yao pamoja na kanuni ambazo wamezitengeneza za kuendesha chama. Hawafanyi nani Bwana Lissu kama mwenyekiti, sio mwenyekiti mtendaji. Atakuwa anatoa maamuzi, ndio imani yangu, atakuwa anatoa maamuzi kwa kupitia vikao vya chama. Hatatoa maamuzi peke yake, anakaa nyumbani kwake anatoa nini maelekezo kwamba kitu gani ndio uamuzi na kadhalika, kama alivyosema kwenye hotuba yake fupi leo ya kukabidhiwa ofisi. Na naamini itakuwa hivyo. Kama nilivyokuambia, kuna mambo ambayo tutazungumza naye faragha ambayo sitayasema hapa, lakini mambo ya kiujumla ni hayo kwamba sasa hivi ni mwenyekiti wa chama kikuu nchini. Yeye pamoja na viongozi wenzake watekeleze hayo ambayo waliahidi kwa wanachama, kwa wajumbe wa mkutano mkuu kwamba watayasimamia, wayatekeleze hayo ambayo wameahidi wananchi. Na wakiyatekeleza, nadhani watakuwa wameipeleka hiki chama pamoja na nchi kwa ujumla mbele. Sorry. Kwa hiyo kiujumla naweza nikasema hivi. Na kama alivyosema nani, baada ya kutoka kwenye hilo fungate watakuwa wamejifungia, wakishatoka huko, walisema atatueleza Wanaendaje mbele? Wanaendaje mbele katika kutekeleza hiyo kauli yao mbiu ya no reform no elections? Maana yake nini hasa? Alafu wananchi na wanachama watawaelewa wa Chadema. Kwa hivyo sijui sana hizo siasa za ndani ya Chadema. Siwezi kujua sana hawa ambao walishindwa walipata majeraha ya namna gani hadi wakafikia huo uamuzi wa kutaka kuhama chama. Lakini kama ni chama cha kisiasa, ninavyojua ni kwamba watakuwa wameingia kwenye chama hicho kuwa wanachama kwa hiari, na kwa hivyo kama watataka kuondoka vile vile ni hiari. Kama wataondoka kwa hiari, watakuwa wametumia vile vile uhuru wao, na kuondoka kwao wakiondoka watakuja wengine. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tishio lolote. Hakuna mtu ambaye ni hapana, hakuna mtu ambaye ni irreplaceable.
Lakini huoni itatia doa uongozi wa Tundu Lissu?
Hakuna mtu ambaye hawezi kubadilishwa. Hakuna pengo ambalo haliwezi kuzibwa. Wakitoka hao watakuja wengine tu. Kwani Chadema wanachama wangapi? Mimi naamini wako wengi tu wanajidai kwamba ni chama kikubwa kikuu cha upinzani nchini. Kwa hiyo kitakuwa na wanachama ambao wana uwezo wa kuongoza kama hawa ambao wamenuna sasa hivi wanataka kutoka. Hizo nafasi naamini zitajazwa hapo.